Hey, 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 vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, wamama ha, warembo mwe. Asanteni sana. Taita mpo? Mwatate mpo? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika tujafika? Leo ni leo, asemaye kesho. Leo ni leo, asemaye kesho. Wow, nashukuru sana. Hapa tuko na kijana yetu anaitwa Mwashako. Huyu Mwashako ametosha toshi? Wamama ametosha toshi? Warembo ametosha toshi? Vijana na ametosha toshi? Na wazee ametosha toshi? Kwa hivyo wangapi kwa mikono nione mwenye anampatia gavana, gavana, gavana? Asanteni sana, asanteni sana. Sasa nisaidie na sauti. Asanteni, nawapenda sana, nawapenda sana. Sasa watu wa Taita, siku ya leo tumefika hapa, tunasema hayawi hayawi, hayawi hayawi. Kwa mikono nione wale wanao support Linda Mwananchi. Sasa juzi tumeona kule Ol Kalou, tumeona ya kwamba kulinyesha, kulinyesha, kukunyesha, na mawingu yametanda, mvua yuaja. 2027 mvua yuaja, kutakuwa na mafuriko, mvua itanyesha, kutakuwa na mafuriko, na mafuriko itabeba ufisadi kwenda wapi? Mafuriko itabeba ufisadi kwenda baharini. Mafuriko itabeba abduction kwenda baharini. Mafuriko itabeba ukosefu wa kazi kwenda baharini. Hapa Mwatate mna shida, wananchi wana shida sana. Huyu mama nikimwangalia najua anahangaika, hana kazi, biashara yake haifanyi vizuri, ako na shida chungu nzima, anajaribu kusomesha mtoto na hakuna hela. Kiangalia kijana hapa ako kwenye bodaboda, anaamka asubuhi hakuna kazi. Lakini hii serikali ya ufisadi ilitupatia ahadi, walituahidi watatupa kazi. Kijana mgani hapa ako na kazi? Mzee mgani hapa ako na kazi? Mama mgani hapa ako na kazi? Walituambia watatupatia kazi, wanatupatia goons. Kazi yao ni kuajiri vijana wawe kama magoons, walipwe shilingi 500, walipwe shilingi 1,000, kisha wakuje wachukue maisha wenzenyu hapa. Mtakubali hamtakubali? Shetani ashi, shetani ashi. Hapa Mwatate kuna shida ya kazi, vijana hawana kazi, wamama hawana kazi, wazee hawana pesa. Mzee akienda hospitali hakuna pesa ya matibabu, kijana akienda kusomesha mtoto hakuna pesa ya karo ya shule, mama akijaribu kusaidia familia yake hakuna hela. Wamama hapa wanaenda mitoni, wanaenda mtoni kuchota maji. Maji, kuna shida ya maji? Hakuna shida ya maji? Kuna shida ya maji? Hakuna shida ya maji? Bado watu wetu hapa Mwatate wanatoka hapa wanaenda mtoni kuchota maji, kubeba maji kwa vichwa. Hiyo ni ungwana, si ungwana? Hiyo ni upumbavu ya serikali, si upumbavu ya serikali? Maji hamwezi letewa hapa, kisha wakati wa kampeni wanarudi hapa ahadi, wanakuja kuambia vitu ahadi, wanawaambia ni kazi iko ahadi, wanawaambia wamama wataajiriwa ahadi, wanawaambia watu watapewa title deeds. Wangapi hapa wamepata title deeds? Tumechoka kuona Wanataita wakiwa masquatters kwa mashamba zao. Tumechoka kuona Wataita wakiwa na madini, lakini hayo madini hayawasaidii. Hakuna kunufaika kwa haya madini.
Ni serikali ndiyo ina benefit kutoka kwa minerals ambazo ziko hapa Mwatate, lakini tunasema imetosha. Imetosha kuona Ruto State House. Imetosha kuona hao wafisadi hapa nchini Kenya. Wananchi lazima wakomboe hii nchi, na kukomboa hii nchi lazima mjitokeze. Kukomboa hii nchi lazima mchague Mwashako. Kukomboa hii nchi lazima muangalie ndugu yetu Sifuna na macho nzuri. Kukomboa hii nchi lazima muangalie huyo Orengo na macho nzuri. Na kukomboa hii nchi lazima muangalie Babu Owino na macho nzuri. Na tunasema ni Babu kwa saa, ni Babu kwa saa, na bila Babu, bila Babu, bila Babu, na baada ya baba, baada ya baba hapo pale, baada ya baba na hapa wamama, na hata bila sababu ni ba. Asanteni.